Yohana 6:63 anasema hivi: roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. So neno lolote likitamkwa kwako na mtumishi wa Mungu, you need the prophetic anointing, you need the miracle healings ministry. Unachokihitaji unapokuwa unapata neema ya kutamkiwa neno sehemu na mtumishi wa Mungu, kuna kitu kinaingia ndani yako kinafanya matokeo makubwa. Maneno ni roho. So kama ni roho, ni kitu ambacho kiko nyuma. So ukitaka utembee na roho ambayo iko kwa mtumishi wa Mungu, ni ile prophetic mantle ambayo umeigusa inafanya kazi kwenye maisha yako. We have a prophetic mantle. Prophetic mantle inafanya kazi kwako. Biashara, taka biashara ifanye kazi. Namna gani umepokea yale maneno ambayo mtumishi wa Mungu amesema na wewe? Ezekiel sura ile ya pili, kitabu cha Ezekiel sura ile ya pili, maandiko anasema ule mstari wa kwanza na wa pili. Ezekiel 2 mstari wa kwanza na wa pili anasema, akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, akanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema. The Spirit entered me, roho ikaniingia. So wakati mwingine unaposikia prophetic word, a spirit enter you, inakuingia. So manifestation ya kuona roho imekuingia, unaanza kuona madhihirisho kama vile ambavyo mtumishi wa Mungu anatembea. Anasema wakati anazungumza, when they speak, wakati anazungumza, the spirit entered me, roho ikamwingia. Kuna wakati mwingine anaweza kana kutamkia neno na kuombea, so you have to catch that word. Anasema roho ikaniingia, manake lile neno lilikuwa limeambatana na roho ambayo imebeba matokeo. So grace go with words, maneno yanaenda na neema, maneno ya kinabii, neno la kinabii likamwingia, ile roho ikamwingia baada ya kuambiwa, baada ya kuanza kusema naye. Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nikasimama, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, the moment he speaks, anasema aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, roho ikamwingia. So kuna vitu ambavyo wakati mwingine mtumishi wa Mungu akivizungumza, roho inaingia ndani yetu, matokeo yanaanza kuonekana. So prophetic word ni ya muhimu sana, ili kusudi tuendelee tukafanikiwe. Jambo la tatu, kitaka utap the grace of God, the mantle, neema iliyo katika mtumishi wa Mungu. Jambo la tatu ni impartation, through impartation au uvuvio. Impartation, through impartation au uvuvio. Ukitaka kupokea neema ambayo mtumishi wa Mungu anayo, impartation is so very powerful. Impartation so very powerful. You need to be imparted ili biashara yako ipate kwenda, huduma yako ipate kwenda, taasisi yako ipate kwenda. Wakati mwingine tu sio kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Kuna taasisi ambazo unajifunza kwazo, kuna makanisa unaojifunza kwayo. So you need the impartation of that ministry. Unahitaji impartation of that institute. Unahitaji impartation kwenye hiyo skills ambayo unaifanya, na kuna wengine wamekuzidi ambayo wanayo impartation. Kitabu kile cha Yohana sura ile ya 20 mstari ule wa 22. The book of John 2022, 2022. Maandiko anasema, naye akiisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Alipokwisha kusema akawavuvia, he imparted them, pokeeni Roho Mtakatifu. So Roho Mtakatifu anaingia ndani yao baada ya kupewa impartation. So wanaanza kutembea na kufanya miujiza kama jinsi ambavyo Yesu anafanya maajabu makubwa, kama jinsi ambavyo Yesu anafanya, anatenda. Walipopokea Roho kutoka kwake through impartation, kupitia uvuvio. So nahitaji uvuvio Roho Mtakatifu, uvuvio kupitia mtumishi wa Mungu. Ukitaka ufunction vizuri, you want to see miracles in your ministry, you want to see breakthrough in your financial, you want to anything else. Unachohitaji ni impartation. Impartation, so very powerful, so very important. Impartation. Impartation ya muhimu sana. Kitabu kile cha Hesabu, kitabu kile cha Hesabu, Hesabu sura ile ya 11, Hesabu sura ya 11, kitabu cha Hesabu sura ile ya 11, Hesabu sura ya 11 kuanzia mstari wa 16. Maandiko yanasema, Hesabu 11:16. Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe. Mstari wa 17, very very powerful scripture. Maandiko yanasema, nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usichukue wewe peke yako. Sikiliza, Mungu yuko very strategic. Anazungumza na Musa, anasema chukua hawa watu 70 kila kabila, wenye heshima, wazee unaowajua ya kwamba wanaweza wakafanya vizuri, chukua hao, halafu kisha chukua hao walete kwenye hema ya kukutania. Nitasema nawe, lakini sitaishia tu kusema nawe, ili kusudi wafanane na wewe, nitachukua sehemu iliyo juu ya roho yako. Hajasema atachukua sehemu ya roho yake Mungu. Mungu hajasema nitawapa roho wangu mtakatifu. Anasema nitachukua sehemu iliyo juu ya roho wako nitawawekea. So unapofanya kazi na mtumishi wa Mungu, usitegemee utapata new spirit. Utatembea kwenye yale yale mafuta ikiwa uko tayari, kwenye yale yale mafuta ambayo Roho wa Bwana amekuweka under that man of God. Sasa nasema nitachukua sehemu ya roho yako, sehemu ya roho yako. Sio sehemu ya roho yangu, sehemu ya roho yako. Soma vizuri mstari wa 17, Hesabu 11, anasema nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao. Anasema nitachukua sehemu ya roho yako Musa, nitawawekea. So impartation, Mungu anajua namna ya kufanya impartation. Anasema nitachukua sehemu ya roho yako so that they can prophesy. Wanatakiwa wa prophesy kama wewe unavyo prophesy. Wanatakiwa wafundishe kama wewe unavyofundisha. Wanatakiwa wafanye biashara kama wewe unavyofanya biashara. Wanatakiwa waombe kama wewe unavyoomba. So nitachukua hiyo sehemu ya roho yako nitawapa wao, ili kusudi wafanye kazi pamoja nawe katika hiyo huduma. So uko kwenye huduma, kuna kitu Mungu anakifanya. Angalia mstari wa 20 na angalia mstari wa 24. Mstari wa 24 anasema hivi, Musa akatoka akawaambia watu maneno ya Bwana, akawakutanisha watu 70 miongoni mwa wazee wa watu, akawaweka kuizunguka hema. Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu akanena naye. Akanena naye. Alikuwa anasema na Musa, akanena naye.
Angalia, anasema akatoa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa akaitia juu ya wale 70. Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena. Wakatabiri. Roho ilipowashukia wakatabiri, wakatabiri. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakati roho ile ya Musa ilikuwa na maelekezo. Unajua roho ilikuwa imecarry the information of ministry. Roho ilikuwa imecarry the information of ministry. So siku hiyo Mungu alipowawekea ile roho, wakawa na maono ya Israeli inatakiwa iende wapi. Wakawa na maono ya taasisi inatakiwa iende wapi. Wakawa na maono ya ministry inatakiwa ikue iende viwango gani. Spirit of Moses. So roho ya Moses ika enlarge, wakaanza kutabiri. So ilipoingia roho ya Moses wakaanza kutabiri. Mwanzo hakuna aliyeweza kutabiri. Hakuna aliyeweza kutabiri. No one can prophesy until the spirit of Moses entered them. Impartation. Mpaka roho ya Musa ilipoingia wakaanza kutabiri. So wasingeweza kutabiri kama roho ya Musa isingekuwa ndani yao. Halafu ukisoma mstari wa 26 ni wa muhimu sana. Kuna watu hawakuja hemani. Maandiko anasema roho ya Bwana akawatembelea kule kule kwa sababu tayari walikuwa na impartation. Walichaguliwa. Walikuwa na impartation ya Musa. Mstari wa 26 anasema, lakini watu wawili walisalia kambini. Jina la mmoja aliitwa Elidadi na jina la wapili aliitwa Medadi. Na roho ile ikawashukia, nao walikuwa miongoni mwao walioandikwa, lakini walikuwa wakutokea kwenda hemani, nao wakatabiri kambini. Wakaanza kutabiri. So this mantle is moving. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mantle huwa haifi. Upako wa mtumishi wa Mungu huwa haupotei. They are somewhere hang. Amekufa TB Joshua, hajafa na mantle. Kuna watu wali catch up that mantle wakaanza kutembea nayo. Bwana asifiwe sana. Nimewahi kusoma kitabu cha Pastor Benny Hinn, anazungumzia kile kitabu cha Good Morning Holy Spirit. Anazungumzia wakati ambao alikuwa imparted, alireceive impartation kutoka kwa mtumishi wa Mungu Kathryn Kuhlman. Anasema siku hiyo aliingiwa na kitu cha tofauti sana. Siku ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa anahubiri yule mama. Anasema from there Mungu akaanza kumtumia extraordinary impartation. Na kweli ukiona miujiza iliyofanyika kwenye huduma ya Kathryn Kuhlman ndio miujiza inayofanyika kwenye huduma ya Pastor Benny Hinn. Mantle never die. Mantle huwa haifi. Kama una mtumishi wa Mungu unamwona wa kawaida, mantle yake itakuja, watachukua wengine, wataondoka nayo. Mantle can never die. Mwangalie labda mtumishi wa Mungu alikuwa anasimulia siku moja nani, Reinhard Bonnke, anasema aliwahi kupita kwa John Wesley siku moja, wakati John Wesley anakaribia kufa, alimuimpart. Anasema alipoondoka John Wesley alimaliza siku chache tu akafa, na Bonnke akaanza kutembea mle mle ambapo John Wesley anatembea. Niliwahi kumsikia mtu mmoja pia anaitwa T.L. Osborn, anasema alienda India kuhubiri nchi miaka 5 hajaona matokeo, hajaona results. Anasema amerudi siku moja akahudhuria mkutano wa Nabii Ibrahim Branham. Anasema impartation aliyotoka nayo pale, this was a very powerful evangelist. So mantle can never die. Mantle is looking for people who are serious to tap. Hallelujah. Mantle. You can do miracles. Unaweza ukafanya biashara mpaka watu wakakushangaa. Are you ready to tap that mantle? Uko tayari kugusa hiyo mantle ambayo unahitaji kwenye level hizo? Impartation.